Za wakati huu natumai hamjambo. Hii ni Azam News. Karibuni katika taarifa yetu ya habari ukiwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Kila kiongozi nitakayekuwa nimemteua, awe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, akashughulikie kurudisha hizi mali.
Rais Magufuli aahidi kusimama kidete ili kurejesha mali zote za Waislamu.
Mamlaka inatoa notisi ya siku 28 ya nia ya kusitisha shughuli za kampuni ya Fastjet.
Kampuni ya Fastjet Taabani yapewa kibano kujitathmini ndani ya siku 28.
Na tulitoa vigezo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni gari liwe na uwezo kubeba abiria kuanzia 50 na kuendelea.
Ongezeko la abiria la isukuma Sumatra kutoa vibali kwa mabasi zaidi kuokoa jahazi.
Karibu unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Rais Dr. John Magufuli ameahidi kuendelea kusimama kidete kuhakikisha mali zote za Waislamu zilizochukuliwa na watu zinarejeshwa kwenye mikono yao kwa matumizi ya dini hiyo. Rais Magufuli ametoa ahadi hiyo katika maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA, shughuli iliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee, Dar es Salaam. Zaidi na Nurdin Selemani.
Hawa ni sehemu ya waumini wa dini ya Kiislamu nchini wakiwa wamekusanyika kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mgeni rasmi katika shughuli hii ni Rais Magufuli, ambaye wakati akihutubia hadhara hii kwa mara nyingine ameeleza nia ya serikali yake kuzirejesha mali za Waislamu ambazo zilikuwa zimeporwa na watu wa mataasisi mbalimbali.
Baada ya kusoma dokumenti nyingi za mali zile zilivyokuwa zimechukuliwa, waliohusika kuzigawa ni Waislamu wenyewe. Walikuwa wanaingia kwenye mikataba, watu wanachukua maeneo, na mikataba ilikuwa ni very complex, saa nyingine kuirudisha ilikuwa ni vigumu. Kawaita mawaziri, akiwepo waziri wa ardhi na viongozi wengine wote, wakiwepo wakuu wa mikoa. Kwa Dar es Salaam alikuwa ndugu Makonda, kwamba sasa tushughulike, tuangalie mahali palipo na hizi mali. Na ndio maana ndugu zangu, mmeona kule Hai shamba na lilikuwa limechukuliwa likarudishwa na mkuu wa wilaya tu nilipomteua, wala baada hajamaliza hata miezi miwili. Ninachowaomba ndugu zangu Waislamu, kwa vile baadhi ya mali zimeanza kurudi, msije mkazirudisha tena kule zilikopelekwa.
Kabla ya Rais Magufuli kuzungumza, mwenyeji wake ambaye ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir akahutubia hadhara hii na kutoa ujumbe mahusus.
Na furaha kubwa ya wewe kukubali mwaliko wetu na maombi yetu ya kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ambayo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatimiza umri wa miaka 50.
Hadhara hii imehudhuriwa na viongozi kadhaa wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye naye alipopata nafasi ya kuzungumza hakuacha kutoa nasaha zake.
Kwenye dini ya Kiislamu ambako watu walikuwa wanagombania uongozi wa misikiti, sasa hivi kwa kweli hakuna. Kwa hiyo kauli mbiu ile ya mufti wetu wa Tanzania yabadilika, alafu inaendelea kusema jitambue, badilika, acha mazoea, imefanya kazi nzuri sana.
Maadhimisho yameenda pamoja na utoaji wa tuzo za kutambua mchango kwa baadhi ya waumini walioshiriki kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, huku pia Rais Dr.
Utaona ninyi mtakavyozipanga,
Magufuli akitoa shilingi milioni 30 kama mchango wake kwenye siku hii.
kama ni kuzigawana au kufanya chochote, mimi sina tatizo. Naomba nikukabidhi Mufti shilingi milioni 30. Asante sana.
Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCCA imesema shirika la ndege la Fastjet limepoteza sifa ya leseni ya kutoa huduma ya usafiri wa anga hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutokuwa na ndege zinazotoa huduma kwa sasa. Hivyo mamlaka hiyo imetoa notisi ya siku 28 kwa shirika hilo ikiwa na kusudio la kusitisha leseni au kufutwa kabisa kwa shirika hilo. Hayo yamewekwa bayana na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Hamza Johari hapa jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuagiza kwa sasa shirika hilo lisitishe safari zake za ndani. Temalugi Kasuga anasimulia zaidi.
Baada ya wawekezaji wa shirika la ndege la Fastjet nchini Uingereza kusitisha uwekezaji, ndipo shirika hilo lilipoanza kuyumba nchini, ambapo mamlaka ya usafiri wa anga iliamua kutoa maelekezo ya maandishi kwa shirika hilo ili ibainishe mpango kazi wake wa uendeshaji wake ili kuona ni kwa namna gani litaendana na masharti ya leseni. Licha ya maelekezo hayo, Fastjet haikukidhi vigezo vya masharti ya leseni kama ilivyobainishwa na mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini.
Shirika la Fastjet limepoteza sifa ya uthibitisho. Si tulilithibitisha kwamba linaweza? Sasa kwa sasa hivi hali ninavyozungumza limepoteza sifa, hawana ndege, kwa sababu mojawapo katika cheti cha uthibitisho utakuwa na ndege ambazo zinakuwepo kwenye cheti chako cha uthibitisho. Kwa kwenye cheti cha uthibitisho cha Fastjet ndege walizokuwa nazo ni Embraer 190. Ile Embraer moja ilienda matengenezo, ile nyingine ipo, lakini kwa sababu mkodishaji aliyewakodisha anawadai, ametaka ndege hiyo isiruke na irejee kwake. Lakini kwa sababu Fastjet imekuwa na madeni ya hapa na pale, mamlaka ya usafiri wa anga imezuia ndege hiyo isiondoke ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na haitaondoka. Kwa hiyo iko pale, imepaki, hairuki. Kwa hiyo wao walichokiona cha kufanya ni kuleta ndege nyingine mbadala yenye usajili wa kigeni ili waweze kuendelea kutoa huduma. Lakini hiyo ndege yenyewe nayo mbadala imekuwa ikipata matatizo ya kiufundi mara kwa mara, na kuanzia jana tumeiground.
Changamoto hizo ndizo zinasababisha Fastjet ipewe notisi ya siku 28 na masharti mengine ya uendeshaji wa biashara ya usafiri wa anga kwa mujibu wa taratibu za nchi.
Mamlaka inatoa notisi ya siku 28 ya nia ya kusitisha shughuli za kampuni ya Fastjet ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Notisi ya nia ya kusitisha ya siku 28. Ndani ya notisi hiyo kuna masharti yafuatayo. Kwanza, waendelee kufuata masharti ya barua yetu tulioandikia tarehe 9, tuliowataka wasitishe mauzo. Tulishasema wasitishe mauzo mpaka kampuni hiyo itakapokuwa imetulia, lakini waliendelea. Sasa tunasema tena, na kwenye notisi hiyo ni moja ya sharti, wasitishe mauzo kwa abiria, stop sales. Lakini tunasema watoe refund kwa abiria wote ambao wamewauzia tiketi, watoe refund au wawaombee safari kwenye mashirika mengine ya ndege. Lakini pili, walipe madeni yao yote mbalimbali waliokuwa nayo na wadau mbalimbali ndani ya kipindi hicho cha notice. Lakini waje na mpango mkakati kwa nini tusiwafute.
Mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA imesema itaendelea kushikilia ndege za shirika la Fastjet hadi shirika hilo litakapolipa madeni ya wadaiwa wake wote, ikiwemo mamlaka hiyo ambayo inaidai Fastjet zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na baadaye kidogo nitazungumza na John Gwaseko, yeye ni mshauri wa masuala ya usafiri wa anga hapa nchini kuhusiana na swala hili hili la Fastjet. Mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imesema tayari imeanza kutoa vibali kwa magari yanayokidhi vigezo vya kusafirisha abiria nje ya mikoa kukabiliana na changamoto ya usafiri inayojitokeza kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Mkurugenzi wa udhibiti wa usafiri wa barabara wa SUMATRA, Johansen Kahatano, amesema vibali hivyo vinatolewa mara baada ya gari kukaguliwa na tayari kampuni tatu zimejitokeza na kupatiwa vibali kwa mabasi makubwa, huku magari ya kawaida yakiwa ni zaidi ya 20.
Wale ambao watakuwa na magari ambayo nafikiri anaweza kuyatoa kwa ajili ya kupata vibali vya muda mfupi kwenda kwenye maeneo ambayo uzoefu unaonyesha kwamba inakuwa na uhitaji mkubwa. Na maeneo ya kuwa specific ni haya maeneo kuelekea Tanga, Kilimanjaro na Arusha mpaka Manyara. Kwa hiyo tumetoa matangazo na tulitoa vigezo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni gari liwe na uwezo kubeba abiria kuanzia 50 na kuendelea, na pia gari lazima liwe ni zima kwa maana lina uwezo wa kufanya safari. Tatu, gari liwe lifungwe kifaa cha kuratibu mwenendo wa safari, yani vehicle tracking system, inaitwa VTS au kingamuzi inaita madereva sasa hivi ndio sema. Lakini baada ya hapo sasa ndo anaweza kupata sifa la kupata hicho kibali. Kwa hiyo kibali inaweza kuwa cha wiki moja anapata au cha miezi mitatu, ambacho gharama zake kimoja ni shilingi 10,000, miezi mitatu shilingi 32,000.
Bado mpo nasi hapa Azam News ukiwa nami Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi. Mara waanza kukataa ukeketaji kwa kuja na mbadala wa uvushaji rika. Teknolojia yasaidia serikali kubaini waombaji ajira wenye vyeti feki.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Watoto wa kike zaidi ya 200 katika koo ya Wangoreme wilayani Serengeti mkoani Mara leo wamevushwa rika, ikiwa ni mbadala wa kufanyiwa ukeketaji kwa njia inayotajwa kuwa na manufaa makubwa endapo jamii itaamua kuifuata. Hayo yamebainishwa na katibu tawala wilaya ya Serengeti Cosmas Kamara katika mradi huo wa tokomeza ukeketaji wilayani humo unaotekelezwa na shirika la Amref Health Tanzania, kituo cha haki za binadamu kwa ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa, kitengo cha wanawake kinachopinga ukatili wa kijinsia. Augustine Mgendi na maelezo zaidi.
Tohara bila ukeketaji ni kumvusha binti rika kutoka utotoni kuingia utu uzima bila kumkeketa. Hapo nyuma walikuwa wanamvusha binti rika kwa kumkeketa, lakini kwa sasa hivi tunawavusha rika bila kuwakeketa kwa kuwapatia mafunzo.
Inaelezwa kuwa ni njia sahihi katika kuhakikisha jamii inaachana na vitendo vya ukeketaji, ili itumie nafasi hiyo katika kuhakikisha mabinti yao wanakuwa katika maadili yanayostahili.
Hawa watoto tunawaona wanakosa gani? Mzee mmoja aniambie, je, Mungu alikosea kuwaumba walivyo? Eti Mungu ana makosa? Kazi ya Mungu ina makosa? Kwa nini inafika mahali leo tunawafanyia ukatili wa hali ya juu?
Tusije kuwa tuko hapa kwa ajili ya kujifurahisha. Jua kwamba tunaendelea kufanyia kazi taarifa zote ambazo tutakuwa tunazipata.
Wazee katika koo ya Ngurimi ambao mabinti yao leo wamevushwa rika wanaelezwa kufurahisha na hatua hii, huku mmoja wa ngariba ambaye ameachana na vitendo hivyo akieleza adha ambayo amekutana nayo wakati akiendesha vitendo hivyo.
Mwanzo tulikuwa na mwitiko ambao ulikuwa ni hasi, lakini sasa hivi inaonyesha ni mwitiko chanya ambao unaanza kutupa matumaini. Kwa mfano kitendo kama hiki unachokiona kwa leo ni ambacho hatukutarajia kinaweza kufanikiwa.
Na nimestaafu kweli, na Mungu anihurumie. Mimi nilikuwa ni ngariba, nilikeketa mtoto wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu alikataa.
Hata hivyo, licha ya kuwepo kwa sheria za kupambana na ukatili, lakini bado vitendo hivyo vimekuwa vikiendelea, huku tohara bila ukeketaji ikielezwa kuwa msaada mkubwa.
Unyago pasipo ukeketaji kama mchakato utakuja kuzaa matunda makubwa sana tunapolinganisha na uwepo wa sheria ambayo muda mwingine sheria zinakuwa zinakulazimisha. Sheria zipo lakini watu wengine hawazijui kama zipo. Sheria zipo lakini ufuatiliaji wao tunatumia vyombo vya dola na kadhalika na kadhalika. Sasa uwepo wa tohara mbadala tunaamini kwa sababu ni tunda la wananchi wenyewe litakuja kuleta mafanikio makubwa sana.
Hii inaweza ikawa ni njia bora katika kuhakikisha vitendo vya ukeketaji vinatokomea katika jamii ya Wanamara, hasa katika wilaya za Butiama, Tarime pamoja na Serengeti. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Naam, Ivona, kuvusha rika maana yake nini?
Jua tu kuvusha rika ile kile kipindi cha ubinti kwenda wanamke. Wao ndo naamini wanatumia hiyo kuvusha rika.
Kwa hiyo ule umri ambao ilikuwa akeketwe wana
Wanavusha sasa. Yani wanaacha kukeketa, lakini ule umri ili wa kuhesabia kwamba wewe umekuwa sasa.
Aha.
Ndo kuvusha rika.
Okay. Basi mambo ni mazuri, naona elimu inazidi kufika kunakotakiwa. Matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika mfumo wa kutuma maombi ya kazi serikalini yamewezesha kubainika kwa vyeti feki 706 kati ya nakala 18,817 zilizowasilishwa kwa ajili ya kuomba kazi. Katibu wa Sekretarieti ya Ajira Xavier Daudi katika utumishi wa umma amesema idadi hiyo imebainika katika kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya 5.
Mpaka sasa hivi baada ya kuhakiki vyeti 18,112, vyeti 706 vilikuwa vya kugushi. Maanake isingekuwa maboresho tuliyoyafanya, hawa walikuwa wanaingia serikalini. Kwa hiyo wale tunawazuia vyeti 706. Sasa tunawapelekea NECTA, watajua namna kama wanawashtaki, tunawapelekea wenye mamlaka nyingine vyeti vyao kwamba chukueni vyeti vyenu, sasa mtajua namna ya kufanya.
Ni Xavier Daudi huyo, katibu Sekretarieti ya Ajira katika utumishi wa umma. Mamlaka ya maji Dar es Salaam inaendelea kuratibu zoezi la uchimbaji na usambazaji mabomba ya kupitishia maji na kuhakikisha kuwa kazi hiyo inakamilika kwa wakati ili wananchi wapate huduma ya maji kwa uhakika. Hayo yameelezwa na Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa alipokagua shughuli zinazoendelea na kuzungumza na wananchi kuhusu utatuzi wa kero ya maji eneo la Bonyokwa, Dar es Salaam. Zaidi huyo hapa Jamal Hashim.
Kazi ya uchimbaji wa mitaro kwa ajili ya kutandaza mabomba ya maji ikiwa inaendelea hapa ni katika eneo la Bonyokwa, Dar es Salaam. Licha ya kazi hii kufanyika katika mazingira magumu, Waziri Profesa Makame Mbarawa anawatia moyo watekelezaji wa shughuli hii.
Tutoe ushirikiano mkubwa na watu wetu wa DAWASA wanaopitisha maji hapa ili kazi hii iweze kumalizika haraka. Tumeelewana jamani?
Hii ni ziara ya kikazi ya Profesa Makame Mbarawa kwa ajili ya kukagua na kujionea utekelezaji wa miradi ya maji.
Tukaamua wiki iliyopita tuangalie Watanzania ngapi au maeneo mangapi yanapata maji safi na salama. Miundombinu mikubwa ipo, lakini maji ya kuwapelekea wananchi haitoshi. Nikatoa maelekezo kwamba lazima kila eneo tuwapelekee maji safi na salama, na nikawaahidi kwamba leo baada ya wiki moja nitarudi kuhakikisha kwamba je, yale maelekezo niliyotoa yameanza kutekelezwa ama kuna changamoto gani.
Pamoja na mazingira haya ya kazi ya uchimbaji wa mitaro ya maji kuzungukwa na wakazi wa Bonyokwa, juhudi za kuhakikisha maji yanapatikana zinaendelea. Jiji la Dar es Salaam lina mandhari na jiografia tofauti tofauti, na hapa ni kata ya Kisukuru ambapo mandhari na jiografia eneo hili ni mabonde, na hivyo makazi ya watu yapo katika milima hivi, yani juu juu hivi, kutokana na eneo hili lilivyo. Na hivyo basi wakati mwingine upatikanaji wa maji katika maeneo haya unakuwa unasuasua, na hasa kutokana na vyanzo vyake vya maji katika mto wa Ruvu Juu kushindwa kusukuma maji kwa kiasi kikubwa ama kwa msukumo mkubwa.
Hivyo maji kushindwa kufika huku kwa kasi hiyo.
Tulikuwa tunawasiliana na uongozi wa DAWASCO, wanasema kule Ruvu juu ambapo kulikuwa kuna mitambo maji yamepungua sana. Kwa hiyo kwa sisi huku juu hatupati maji, hayana pressure ya kutosha. Lakini maji yakiwa kule yana pressure ya kutosha, angalau tunapata baadhi ya maeneo yako ya miinuko tunapata maji.
Nimefurahi sana hata kabla sijamuona waziri, baada ya jana kuona wanachimba hii mtaro kutuletea mradi wa maji, tumefurahi sana. Mpaka jana tukawa tumepokea huu mradi kwa furaha zote. Mpaka sasa hivi nimemuona waziri amefika mwenyewe, nimefurahi sana kwa sababu ni tukio la kihistoria kama waziri kufika kama maeneo yetu sisi kama haya.
Malengo yake ni kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linapata maji kwa asilimia 95 ifikapo mwaka 2020. Mimi ni Jamali Hashim wa Azam News.
Zoezi la uwekaji wa alama za mipaka kwenye shehia zote katika visiwa vya Unguja na Pemba linatarajiwa kuanza kesho katika shehia 14 za wilaya ya Mjini Unguja. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Haji Omar Kheir, amesema serikali imeamua kuweka alama hizo za mipaka ili kurahisisha shughuli za utawala na utoaji wa huduma kwa wananchi visiwani humo. Ali Isa anatueleza zaidi.
Huu ni mji wa Zanzibar ambao unatarajiwa kuanza kuwekwa alama za mipaka kwenye shehia ili kuwarahisishia masheha na wananchi kutambua maeneo yao kiutawala na kusaidia katika maendeleo ya shehia hizo. Hapa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Haji Omar Kheri anasema wizara hiyo imeshakamilisha uratibu wa shughuli hiyo, huku mkuu wa wilaya ya Mjini Marina Joel Thomas akiyataja maeneo ambayo zoezi hili litaanza.
Kukamilika kwa kazi hii kutasaidia sio tu ofisi hii, bali kutawasaidia pia wahusika wengine katika shughuli zao zikiwemo tafiti za aina tofauti, mipango miji na vijiji, utafutaji wa rasilimali, sensa, uandikishaji wa raia na taarifa za makazi, ulinzi na usalama, mipango ya kijamii na kiuchumi, ukusanyaji wa takwimu mbalimbali na kadhalika.
Kwa upande wa masheha na wananchi, wanaeleza jinsi hatua hiyo itakavyowasaidia katika shughuli zao za kila siku.
Tumejipanga vizuri na tumelisoma siku mbili tatu na limetufurahisha. Kwa nini limetufurahisha? Kwa sababu zamani tulikuwa tukiishi kubahatisha, lakini sasa hivi tunakwenda kwenye physical ya nini ya vile vitendo vyenyewe, kwa sababu ina maana shehia yangu nitaijua hasa ilikopita.
Linasaidia katika utoaji wa huduma. Yaani kama unapotoa huduma tuseme za vyandarua, basi atapona watu wa huko anajua mimi kule sio kwangu. Ushafahamu. Na katika kiutawala binadamu leo nipo kesho sipo, atakayekuja haitamtanza kujua mipaka ya shehia.
Sasa kama serikali imebuni mpango mzima wa kuweka mipaka, kwa kweli ni jambo zuri na ni jambo jema. Kila mkaazi sasa atajijua kwa mujibu wa sheria yeye anaishi katika shehia ipi.
Hizi ni alama ama beacon zitakazotumika kuwekwa katika mipaka ya maeneo mbalimbali ya shehia zilizopo katika mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Zoezi hili likitarajiwa kuanza katika wilaya ya Mjini. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Benki Kuu ya Uganda imetumia wastani wa shilingi bilioni 500 kuuza benki iliyohitaji shilingi bilioni 170 kujitoa matatani. Haya ni baadhi tu ya yanayojitokeza katika uchunguzi unaofanywa na bunge nchini humo. Kipindi hiki kamati iliyopewa miezi mitatu tayari imefika nusu yake. Kasim Kaira anaeleza.
Huku uchunguzi ukiendelea ndani ya kamati ya COSASE kuhusu benki kuu, vitu kadhaa vimejitokeza. Mfano, benki kuu ilitumia shilingi bilioni 478 kujaribu kuuza Crane Bank, ilhali kabla ya kuuzwa kwake Crane Bank ilikuwa imeomba bilioni 178 tu ili kuweza kuendeleza kazi zake. Hapo kuna maswali. Ni kwamba benki nyingi zilizouzwa ziliuzwa katika njia ambayo inaleta utata kidogo. Mfano, benki ya Global Trust Bank GTB ilifungwa asubuhi saa 8 ikawa tayari imenunuliwa na DFCU, na hivyo kuanza kuzusha maswali kuhusu nini hasa kilichofanyika kati hapo. Imeonekana kwamba pia benki hiyo ya GTB iliuzwa kupitia simu na hakuna mnada wa hadhara uliofanywa ili kuita mabenki kadhaa kuweza kujishughulisha. Tatu ni kwamba mabenki yalipokuwa yanaenda kuuzwa, mabenki fulani yalipewa tarehe tofauti Ukilinganisha na tarehe iliyopewa benki ambayo hatimaye iliweza kununua benki hizo mbili, GTB na Crane Bank. Benki hiyo ni benki ya DFCU ambayo sasa tayari maswali yameanza kuulizwa.
Tulaba nti eri abantu abeewola ssente mu Cooperative Bank ne Greenland Bank, naye mu mwaka gw'e2007 Bank of Uganda n'etunda amabanja gano negaguza amakampuni amalala.
Kuna watu waliochukua mikopo katika mabenki yaliyofungwa. Mwaka 2007 kampuni kutoka Malaysia ilinunua madeni hayo yote kutoka Benki Kuu. Kampuni tayari imefungwa, ila ajabu uchunguzi wetu unaonyesha Benki Kuu imekuwa inaandikia watu walikuwa na madeni ikiwataka walipe.
Ekampuni yali ya Malaysia gye tumanyi olwaleero nti yaggalawo. Naye tugenze okulaba nti abantu bangi babadde batuukirira ofiisi yange nga bandeetera amabaluwa Bank of Uganda gebadde bawandiikira ng'ekyabanja ssente zino, ate nga amabanja bagatunda dda ne kampuni eyagagula yaggalawo dda.
Wengi wamekuja kwangu wakishangazwa na kufuatwa na Benki Kuu ilhali madeni yaliuzwa kwa kampuni nyingine na hata yenyewe kufungwa. Wafanyakazi wa Benki Kuu wana maslahi gani katika hili?
Twebuuza lwaki abakozi ba Bank of Uganda beeyingiza mu mulimu gw'amakampuni gano ate nga n'amakampuni gaggalawo nga bakyabanja abantu bano.
Tumegundua pia kampuni inayoitwa SIL ndiyo bado inashikilia hati miliki za ardhi na rehani nyingine za watu. Kuna kitu sio sahihi hapa, ila ndiyo kazi ya uchunguzi.
Bila shaka chochote kitakachotoka katika mkutano huu, katika uchunguzi huu unaofanywa na kamati ya COSASE, sura ya Benki Kuu haitorudi kuwa kama ilivyokuwa awali. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Wakati sasa tuungane na Nuru Mbura kwa ajili ya utabiri wa hali ya hewa.
Kuanzia saa 3 usiku ambapo tunatarajia maeneo mengi ya nchi kuwa na hali ya mvua. Mvua hizi ni za vuli, pamoja maeneo mengine mvua hizi zinatarajia kuwa ni za msimu. Katika maeneo ya pwani ya kaskazini kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mvua, hali kadhalika katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini, huku ukanda wa ziwa Victoria kwa usiku huu wenyewe tunatarajia kuwa na hali ya ngurumo za radi zisizoambatana na mvua, ila hali ya mvua inatarajiwa katika maeneo ya Kigoma pamoja na Sumbawanga. Hapa tunatarajia kuwa na hali ya mvua. Hali kadhalika katika maeneo ya Singida na Dodoma pamoja na mkoa wa Mbeya pamoja na Songea tunatarajia kuwa na hali ya mvua kwa usiku huu zinazoambatana na ngurumo za radi. Pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari katika maeneo hayo, baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kusini pamoja na katikati mwa nchi pamoja na Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo hayo machache. Na hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo ya Tanga, jiji la Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, huku kiwango cha juu cha joto kiendelea kuwa nyuzi joto 34 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwa hapo kesho pia tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, huku kiwango cha juu cha joto katika mkoa wa Kilimanjaro kiendelea kupanda hadi kufikia nyuzi joto 32, ikiwa ni kiwango cha juu cha joto kwa siku ya kesho, huku kiwango cha chini cha joto kishuka hadi nyuzi joto 15. Ukanda wa Ziwa Victoria kwa hapo kesho tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto katika maeneo haya kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 31 katika maeneo ya Shinyanga. Magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi katika maeneo ya Kigoma pamoja na Tabora. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari katika maeneo haya, wakazi wachukue hatua stahiki. Hali kadhalika katika maeneo ya Sumbawanga inatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pia katika maeneo ya Singida na Dodoma kwa hapo kesho mvua za msimu zinaendelea. Mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache ya mikoa hii. Mamlaka ya hali ya hewa inatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana vipindi vifupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo ya Singida na Dodoma washauriwa kuchukua hatua stahiki. Hali kadhalika katika maeneo ya Morogoro, katika maeneo ya Mahenge tunatarajia kuwa na vipindi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua stahiki. Na maeneo ya nyanda za juu kusini katika maeneo ya Mbeya, Iringa pamoja na Songea tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Pia katika maeneo haya mamlaka ya hali ya hewa inatarajia kuwa na vipindi fupi vya mvua kubwa, hivyo wakazi wachukue hatua stahiki kwa hapo kesho. Hali kadhalika katika maeneo ya Lindi na Mtwara pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo mengi. Pia tunatarajia vipindi fupi vya mvua kubwa. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kupanda hadi nyuzi joto 33 katika maeneo ya Mtwara. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa katika maeneo hayo. Ni tahadhari wa mamlaka ya hali ya hewa kama ilivyosema, uchukue hatua stahiki. Mimi ni Nuru Mbura, uwe na usiku mwema.
Waziri Kamwelwe ataka reli ya kati ifufuliwe ili iendane na wakati.
Kituo cha mabasi ya Arusha chaanza kuelemewa kipindi hiki, wengi wakisafiri.
Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe ameipa siku 7 management ya shirika la reli Tanzania na Zambia TAZARA kwenda kiwandani moja kwa moja kununua mtambo wa kuchakata kokoto ili kuziweka kwenye makundi mbalimbali. Wakati hayo yakiandaliwa, Waziri Kamwelwe pia ameeleza atafanya ziara ya kikazi nchini Zambia hivi karibuni kukutana na waziri mwenzake wajadiliane jinsi ya kutoa asilimia 50 kwa 50 kama yalivyo makubaliano kwenye mikataba ya kuifufua reli hiyo. Kakuru Msimu anatufahamisha.
Ni ziara ya Waziri Kamwelwe iliyomfikisha kwenye kiwanda cha kutengeneza mataruma ya reli kilichopo Kongolo Mswiswi, wilaya ya Mbarali. Kwanza anashtushwa na kuharibika kwa kifaa cha kusagia kokoto kilichoharibika na kusababisha kupungua kwa uzalishaji baada ya kuelezwa na wataalamu.
Hii ni cone crusher iliyovunjika hapa Kongolo Kwale, ndio inayofanya kazi ya kutoa hizi product. Kwa sasa hivi product zimekuwa kidogo sio nzuri kutokana na cone crusher kuvunjika. Tumeiunga zaidi ya mara tatu. Sasa kwa kuwa waziri amekuja hapa, tunashukuru kwamba endapo kama tunafanya idara ya manunuzi kutafutia crusher nyingine kama hii ambayo ni complete.
Kuna kampuni inayoshughulikia Ulaya, inayoshughulikia Asia na Afrika. Nilisubmit pale head office long times ago, lakini sio kama ziko kampuni ambazo zinashughulika sasa hivi.
Iko kampuni
Hata hizi mambo ya crusher hizi.
zinazoshughulika kufanya nini?
Kwa hiyo mimi enda pale kwenye ubalozi wa Italy pale, nikaingia kwenye economic attaché pale. Wakaniambia kwamba Laura Parasini ambaye alikuwa anaitafuta mimi hailisha kufa.
Alishakufa.
Alishakufa. Lakini akasema kuna wengine ambao wanashughulikia vitu kama hivyo.
Maelezo hayo hayakujitosheleza wala kumridhisha waziri, na hatimaye akaiagiza management ya shirika hilo kuachana taratibu za manunuzi kwa madai kuwa zinachelewesha kuongeza kasi ya uzalishaji, na badala yake akawataka kwenda moja kwa moja kiwandani.
Vitu vingine vikiharibika ambavyo haviwezi kupatikana dukani, na bunge limeshaidhinisha ile sheria kipengele cha 64 mpaka 65 kinakuruhusu wewe kwenda kiwandani moja kwa moja kwenda kupiga oda. Usisubiri, kwa sababu unapopeleka kwenye manunuzi wanakuambia wanatafuta quotation, ni kuongeza hela bure, wakati wewe ungetoka ukaenda ku trade off kwenye viwanda vitatu, alafu kule sasa unaongea nao moja kwa moja wanatengeneza. Kwa hiyo nimewaagiza kwamba sasa kwa hii ambayo ina muda mrefu imeharibika, matokeo yake sasa secondary crusher, secondary hammer haipo, wanatumia primary ndio inakwenda mpaka kwenye final product, na inaweza kuwa imeshaathiri mpaka na mtambo wenyewe.
Kwa sasa kiwanda hicho kinazalisha wastani wa mataruma 240 kwa muda wa siku tatu, kinyume cha malengo ya mataruma 300 kwa siku moja, kiwango ambacho kimeelezwa kuwa ni kidogo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM hii leo imeketi Ikulu Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wake ambaye pia ni Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Kikao hicho kimetanguliwa na kikao cha kamati ya usalama na maadili ya chama hicho, ambapo kesho pia kikao cha halmashauri kuu ya CCM kinatarajiwa kufanyika hapa Dar es Salaam. Kikao hicho pia kitaongozwa na mwenyekiti wa CCM Dr. John Magufuli.
Mkoani Arusha kumekuwa na ongezeko kubwa la wasafiri kwenye kituo kikuu cha mabasi yaendayo nje ya mkoa huo linalosababishwa na watu wengi kurejea makwao kwa siku za mwisho wa mwaka za Noeli na mwaka mpya. Ramadhani Mvungi ameshuhudia namna ambavyo jeshi la polisi linavyoendesha ukaguzi kudhibiti ajali za barabarani.
Ni kama utamaduni katika kipindi cha mwisho wa mwaka, watu husafiri kutoka na kuingia katika maeneo mbalimbali, hususan ukanda wa kaskazini mwa nchi.
Likitokea ambalo mimi na wewe hatulihitaji, mikono yako itashika kila mahali, itateleza, ila ni mkanda peke yake ambao ndio utabaki umekushikilia. Na wataalamu
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha, Joseph Bukombe, anasema ukaguzi unaofanywa na kikosi chake ni wa kawaida na kwamba mbali ya baadhi ya madereva kutotii sheria, lakini wapo abiria wanaoingia kwenye mkumbo wa aina hiyo.
abiria katika ukaguzi wangu kila mara ninaofanya wanageuka. Unapoingia kutoa elimu ambayo ni msaada kwao, wao wanakuwa upande wa dereva.
Yamkini kama unaingia humu unamkuta abiria mkanda ni mbovu, lakini anachokifanya ule mkanda ule anauchukua anaubana kwenye kiuno chake hapa, alafu anakuambia mkanda unafunga. Ukiunyanyua namna hii mkanda haufungi.
Abiria kwa upande wao wanaweka msisitizo kwamba watoa huduma za usafiri ni lazima wazingatie maelekezo ya nauli zilizowekwa kwa mujibu wa taratibu, huku madereva wakilalamikia changamoto ya uchakavu wa barabara katika baadhi ya maeneo.
Unapaswa kuchukua hatua za kisheria kwa sababu zipo. Unaripoti kituo cha polisi, basi anachukuliwa hatua.
Ni baadhi ya kampuni ndo zinazofanya hivyo, lakini kwa ruti za Dodoma hatuwezi kupandisha nauli. Nauli yetu iko fixed pale pale, ndio Zinafahamika ni 23,000 Arusha Dodoma.
Zinafahamika kabisa.
Nani barabara pia ni zetu, pia inachangia pia, unaona, pia inachangia kutokana na miundombinu na ambao ni mbinu pia inachangia.
Kama unaona kwamba gari ni bovu, wewe jifanye kama unajikuna tu, mimi nitakuja pale.
Ni harakati hizi katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani hapa katika jiji la Arusha, tukiwa tumezungumza na maafisa wanaohusika na usalama barabarani, abiria pamoja na madereva, vile wanavyoona hatua kadhaa ambazo zinachukuliwa katika kuhakikisha kwamba usalama barabarani unazingatiwa. Mimi ni Ramadhani Mvungi, Arusha.
Msemo kama fanya kama unajikuna, naona unazidi kushika kasi hivi sasa.
Wakulima mkoani Rukwa wametakiwa kuepuka kuingia mikataba na makampuni mbalimbali ya kuwakopesha pembejeo za kilimo pasipo kuisoma na kuelewa kutokana na mikataba ya kampuni hizo ili kuepuka migogoro isiyo ya lazima wakati wa kuuza mazao yao. Sami Kisika anafafanua zaidi.
Hiki ni kikao cha wadau wa kilimo. Inaibuka ajenda malalamiko kutoka kwa wakulima hao ambao wanazilaumu baadhi ya kampuni walizoingia nazo mikataba ya pembejeo na masoko ya mazao yao katika msimu uliopita kuwageuka mara tu baada ya mavuno kutokana na bei ya mazao kuwa chini kinyume na makubaliano yao.
Mavuno ya mwaka huu kutokuwahi pembejeo muda mwafaka, lakini mkulima huyu amejitahidi akalipa mikopo yake aliyoichukua. Lakini cha kushangaa huyu WFP anasema sisi Kanyere hatuna mzigo, wakati mzigo tunao. Kachagua baadhi ya vyama viwili ndio amepata mkopo, na huku huyu mkulima akiwa anasubiria kupata hizi pembejeo. Sasa sisi kama Kanyere AMCOS tumeshindwa kumwelewa huyu mtu wa WFP.
Baadhi ya wadau wamesema kuwa wakulima hao wanahitaji kwanza kupewa msaada wa kisheria kabla ya kusaini mikataba yao na kampuni hizo.
Wanaingia mikataba na aidha wanunuzi ama wauzaji wa pembejeo. Mikataba hiyo wanayoingia hawajui haki zao, hawajui wajibu wao kama wakulima. Kwa wanaingia tu kwenye mikataba, hawajui kwamba mimi nikifanya hiki inakuwa ni kosa, nikifanya hiki inakuwa ni sawa. Kwa mwisho wa siku kunatokea migogoro.
Moja ya asasi ambayo inashughulika na kufanya utetezi kwa wakulima umewataka wakulima hao kuhakikisha wanafanya kilimo biashara.
Lengo la kwanza ni kuunganisha mkulima na taasisi za fedha. Lengo la pili ni kuunganisha mkulima na makampuni ya pembejeo. Lengo la tatu ni kuboresha elimu ya ugani mashambani, na lengo la nne ni kuboresha masoko.
Wakulima mkoani Rukwa wamepatwa na wasiwasi wa kupata pembejeo za kutosha kwa msimu huu wa kilimo kutokana na mazao yao waliozalisha msimu uliopita kuuzwa kwa bei ndogo, hivyo kukosa uwezo wa kununua pembejeo hizo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.
Na turejee tena katika ile taarifa yetu ya kuyumba kwa shirika la ndege la Fastjet, taarifa ambayo ulisikia pale awali, na nilikuahidi kwamba tutakuwa na mtu mtaalam kuhusiana na masuala haya ya usafiri wa anga. Si mwingine ni John Gwaseko ambaye nilizungumza naye. Huyu ni mshauri wa masuala ya usafiri wa anga, na kwanza nilitaka kufahamu walipoondoka wawekezaji katika kampuni ya Fastjet ndiyo kampuni ikaanza kuyumba. Kwa mtazamo wake, nini hasa ambacho kilitokea?
Ilipofika mwaka 2015 kama sio 16, EasyJet ilijitoa ikauza shares zake, alafu na watu wengine wakaingia pia. Of late ndio tunasikia kuwa wamejiondoa, alafu Watanzania ndio wamenunua. Lakini pia kabla hapo tuangalie jinsi walivyomuondoa chief executive wao wa kwanza
Ambao kwa bahati mbaya nimesahau jina lake, lakini akaingia huyu wa sasa ambaye ni anatoka South Africa. Na kitu cha kwanza alichokifanya ni alibadilisha fleet. Wakati ule walikuwa wana operate Airbus 319. Na yeye alipoingia tu akasema Airbus 319 ni it's too costly katika kuendesha, katika kuoperate. Kwa hiyo akaona afadhali achukue ndege aina nyingine ambayo ni Embraer 190, na kabla hapo akawa anatumia CRJ 145 na 135 nadhani. Lakini ukiangalia kwa undani model ya budget airline au low cost airline, it works on volume. Wanashusha bei lakini wana capitalize on volume. Na A319 ni ndege iliyokuwa na capacity kubwa ya 160 passengers. Alafu yeye akaleta ndege ambayo ina low capacity ya 50 passengers. Kwanza alianza na hiyo ambayo ni E145, alafu akaleta hii ya sasa ambayo ni E190 ambayo ni 100. Kwa hiyo ile volume ambayo you capitalize on a low budget airline haikuwepo, kwa sababu unatakiwa uijaze hiyo ndege ili uweze kutengeneza faida. Bila hiyo huwezi. Mi nadhani hapo ndio mambo yalipoanza kwenda mrama.
Kuendesha biashara ya usafiri wa ndege ni ngumu au rahisi kiasi gani?
Ni ngumu sana kwa sababu lazima uwe very careful katika kujua what are the cost elements. Kwa sababu ndege ikiwa chini sio kama basi, ukiipaki hakuna hasara, ni kama pesa yako umeisink. Lakini ikiwa chini bado unailipia kwa sababu unalipia ndege kupaki kwenye kiwanja. Alafu bado kuna maintenance cost ambazo zinahesabiwa katika kila siku inapokwenda.
Fastjet wamepewa muda wa kuweza kulipa madeni yao na kuna ndege yao moja imezuiwa. Kwa unavyoiangalia na hali ilivyo na ulivyotueleza tangu mwanzo, watamudu kulipa madeni hayo?
Hiyo sijui, labda hao shareholders wajipigepige pamoja na hasara walio nayo, waseme jamani, tulipe haya madeni, lakini out of operations sidhani kama wanaweza tena.
Naam, ni John Gwaseko huyo, ni mshauri wa masuala ya usafiri wa anga nilipozungumza naye jioni hii. Naam, tumalize kwa kuangalia kibwagizo hiki. Kabla sijasema kibwagizo chenyewe kinahusu nini, Ivona, watoto wako hao wadogo wawili LeBron na Ivanka wakilia huwa wanakuwa na hasira.
Iva.
Eva ana hasira sana. Huwa anafanya nini hasira zake ziki?
Ile
Anapata kwikwi. Basi hebu tumwangalie mtoto huyu hasira zake alivyokuwa akilia wakati anagombezwa.
Aya. Si ataumia sasa. Kwa nini anamwacha sasa? Hivi akadondokea jiwe hapo. Oi. Akidondokea jiwe hapo.
Kaumia. Hasira. Sasa wewe wa kwako anapata kwikwi, yule ndo hasira zake kulia.
Sasa hasira akidondokea katofali ataacha kama anacheza ule wimbo wa kudondoka. Unaitwaje?
No, hii hatari kubwa hii.
Hapana.
Hata kama kuna kitu analilia utampa tu kwa staili ile.
Mimi sitotaka alie kwa kweli.
Haya basi, tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kila kiongozi nitakayekuwa nimemteua, awe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, Akashughulikie kurudisha hizi mali.
Rais Magufuli aahidi kusimama kidete ili kurejesha mali zote za Waislamu.
Mamlaka inatoa notisi ya siku 28 ya nia ya kusitisha shughuli za kampuni ya Fastjet.
Kampuni ya Fastjet Taban yapewa kibano kujitathmini ndani ya siku 28.
Na tulitoa vigezo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni gari liwe na uwezo kubeba abiria kuanzia 50 na kuendelea.
Ongezeko la abiria la isukuma Sumatra kutoa vibali kwa mabasi zaidi kuokoa jahazi.
Nikukumbushe, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Na Hashim Ibwe atakuja muda mfupi ujao kwa ajili ya mshike mshike viwanjani kwa wapenzi wa michezo, msiende mbali. Lakini saa 4 kamili kama kawaida ni Sultani Khadije anamwambia Bayana Sultani nini? Basi usikose saa 4 kamili katika Sultani. Ulikuwa nami Charles Hilary na mwenzangu hapa
Ivona Kamuntu.
Tumefurahi sana umekuwa nasi. Basi taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho. Kwa leo tunasema alamsik.